Nikusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakuvua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni kila Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 kamili za jioni hapa hapa Upendo TV. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God, Kijichi, jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Andika somo letu linaitwa Maombi ndani mwa Maombi. Kitabu cha Habakuki sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Sala ya nabii Habakuki. Ee Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka hukumu. Somo hili la maombi ndani ya maombi lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza, maombi haya yanalenga kufufua kazi za kiroho na kazi za kiuchumi zilizokufa ama zilizo katika hali ya kufa. Lengo la pili la somo hili ni kumfanya Mkristo kuwa na maombi endelevu wakati anapopitia vipingamizi katika kazi azifanyazo kiroho na kiuchumi. Lengo la tatu, lengo upate kutumia imani itendayo kazi kufufua kazi zako za kiroho na za kiuchumi. Lengo la kwanza nimesema kufufua kazi za kiroho na kazi za kiuchumi. Hiyo ni Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza na ule wa pili. Lakini lengo la pili, kumfanya Mkristo kuwa na maombi endelevu wakati anapopitia vipingamizi katika kazi azifanyazo kiroho na kiuchumi. Wakorintho wa kwanza 16:9, Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa sana, lakini wako wengi wanipingao. Na lengo la tatu la maombi ndani mwa maombi ni lengo utumie imani itendayo kazi kufufua kazi zako za kiroho na za kiuchumi. Ni Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Watu wa mjini wakamwambia nabii Elisha, hapa tukahapo ni mahali pazuri, lakini maji yake hayafai na ardhi yake inazaa kufa kufa na inazaa mapooza.
Kwa somo letu la maombi ndani na maombi lina hayo malengo makubwa matatu. Lakini sambamba na hiyo kuna misingi mitatu ya haya maombi. Maombi ndani mwa maombi yana misingi mitatu. Msingi wa kwanza ni kuanza katika maombi. Ni Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 19. Hapo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo wakati wa kutaka kufanya huduma alianza na maombi, hakuanza na huduma. Alikwenda kwenye maombi ya siku 40 akafunga na kuomba kabla hajaanza huduma. Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Kwa maombi ndani ya maombi yanatufundisha kuanza katika maombi. Na hapo kianza katika maombi Mungu atakusaidia. Lakini msingi wa pili wa maombi ndani mwa maombi ni kudumu katika maombi. Injili ya Luka sura ile ya 6 mstari wa 12 hadi wa 19, kudumu katika maombi. Utasoma mahali pale utamuona Yesu baada ya kumaliza yale maombi ya siku 40, Biblia inasema akaenda kwenye mlima kwenda kukesha. Na uweza alipotoka kwenye mlima amekesha, asubuhi ameshuka. Biblia inasema uweza wa Mungu ulikuwa ukimtoka ukiponya watu. Hiyo ni Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 19. Uweza aliupata wapi? Aliupata ndani mwa maombi. Injili ya Luka sura ya 6 tunaona kudumu katika maombi. Ule mstari wa 12 Yesu anakesha kwenye maombi. Ule mstari wa 19 uweza wa Mungu unamtoka unaponya watu. Msingi wa tatu ni kuhitimisha katika maombi. Hiyo ni Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 39 hadi ule mstari wa 47. Kwa unaona Yesu kabla hajabeba msalaba anaingia kwenye maombi ili ahitimishe huduma ya ukombozi. Kwa hapa tunaona kuhitimisha katika maombi. Alianza kwa maombi, akadumu kwa maombi na akahitimisha katika maombi. Kwa hiyo maombi ndani mwa maombi yana misingi mitatu sambamba na malengo matatu. Lakini jambo la tatu tutakalokwenda kujifunza, tutakwenda kuona aina tatu za upako uliomo ndani mwa maombi. Maombi ndani mwa maombi yanabebwa na aina tatu za upako. Upako wa kwanza unaopatikana unaitwa upako wa utambulisho. Utaupata Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 19. Biblia inasema Yesu alipotoka kwenye maombi akaenda kwenye sinagogi kule Nazareti, akafungua chuo cha nabii Isaya akasoma, akasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu na Bwana amenitia mafuta. Kwa akaeleza yale malengo matano ya huduma, na baada ya kuyamaliza akafunga kile chuo cha nabii Isaya. Biblia inasema watu wote wakamkazia macho. Biblia inasema kwa sababu waliyasikia maneno ya neema yakitoka kwenye kinywa cha Yesu, wakasema, huyu si mwana wa seremala? Kwa maana yake anatambulishwa upya kama mtumishi kutokana na upako aliyoupata ndani mwa maombi. Upako wa pili ambao tutauona kwenye maombi ndani mwa maombi ama tutaupata ni upako utendao kazi. Upako utendao kazi utaupata Injili ya Luka sura ya 6 ule mstari wa 12 hadi wa 19. Biblia inasema Yesu Kristo akakesha kwenye maombi. Ule mstari wa 19, upako ukao unamtoka unaponya watu, na watu wengi walitaka kumgusa ili waondokewe na magonjwa yao. Walimgusa, walitaka kumgusa kwa sababu upako utendao kazi ulikuwa unamtoka kuponya wagonjwa.
Lakini upako wa aina ya tatu tutakaokwenda kuuona kwenye somo letu ni upako uliobeba hatima yako. Upako uliobeba hatima, upako wa kutimiza kazi. Si kila aliyeanza kazi alimaliza na kazi. Wako walioanza kazi wakaishia njiani kwa sababu waliishiwa upako. Nenda Injili ya Luka 22 ule mstari wa 39 hadi 47. Yesu kabla hajabeba msalaba alikwenda kumuomba Mungu. Biblia inasema akamwambia, Baba, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Biblia inaeleza waziwazi katika hili, malaika kutoka mbinguni akaja akamtia nguvu. Mstari ule wa 43, Injili ya Luka 22:43, malaika wa Bwana akamtia nguvu. Hii nguvu ni nguvu ya nini? Ni upako wa kutimiza kazi au upako uliobeba hatima. Baada ya kutiwa nguvu, Yesu akabeba msalaba akaenda kutimiliza kazi. Kwa nimeeleza mambo ya msingi yatakayokuwa ndani ya somo hili. La kwanza ni malengo matatu, ya pili ni misingi mitatu, ya nne ni aina tatu za upako. Kwa ukijifunza taratibu utaweza kuelewa kwa nini kazi za watu wengi zinakufa. Ziko sababu kadha wa kadha ambazo tutazipitia. Kwa somo letu linasema maombi ndani mwa maombi, na andiko tulilosoma linasema, e Bwana, fufua kazi. Kwa popote ambapo kuna kufufua kazi, maana yake lazima kumetangulia kitu kinaitwa kufa. Kwa roho ya ufufuo haiwezi kwenda kufufua mahali ambapo hapajafa. Maombi ndani mwa maombi ni maombi ambayo mtu wa Mungu anaomba ili yamtengenezee mtu wa kiroho na kiuchumi atakaye mtegemeza pale ambapo nguvu yake peke yake haitoshi kumletea ushindi katika kile akifanyacho. Maombi ndani mwa maombi ni aina ya maombi ambayo mtu wa Mungu anaomba wakati anaombewa. Maombi ndani mwa maombi maana yake ni nini? Ni aina ya maombi au maombezi aombewayo mtu wakati na yeye anaomba. Kitabu cha Esta 4:16. Esta anawaambia Wayahudi, uende ukawakusanye Wayahudi wote ambao waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia niangamie. Kwa hapa tunaona maana ya maombi ndani mwa maombi. Wakati Esta anaita maombi na yeye anaomba. Kwa kuna tofauti ya mtu anayeombewa wakati yeye aombi. Somo letu linaitwa maombi ndani mwa maombi. Ni maombi aombewayo mtu ama aombewayo mtu wakati na yeye anaomba. Sasa haya maombi ukiyaelewa yatakusaidia kufufua kazi yako iliyokufa. Kwa hapa nimesema mkakati wa kwanza, maombi ndani mwa maombi ni maombi ambayo mtu wa Mungu anaomba ili yamtengenezee aina ya mtu wa kiroho au aina ya mtu wa kiuchumi atakaye mtegemeza pale ambapo nguvu yake peke yake haitoshi. Kwa hapa tunaona msingi wa kwanza kwenye mkakati wa kwanza ni kutegemezwa. Inawezekana unafanya huduma unahitaji mtu wa pili wa kutegemeza. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi ule wa 16. Kwa hapa tunaona wana wa Israeli wakati wanasafiri kwenda katika nchi ya ahadi, wanafika eneo linaitwa Refidimu. Mahali pale palikuwepo na vita.
Musa akaenda kwa Mungu kumuuliza, Bwana, njia imefungwa, hapa tutapita vipi? Bwana akamwambia muite Yoshua. Bwana akamwambia muite Haruni. Bwana akamwambia muite Huri. Watu hao wakaja. Akamwambia mwambie Yoshua aende kupigana, wakati wewe Musa na Haruni na Huri nenda kwenye mlima wa maombi. Biblia inasema ule mstari wa 11 kutoka 17, Musa alipoinua mikono yake Israeli walishinda, na Musa aliposhusha mikono yake Israeli walipigwa. Kwa ushindi wa wana wa Israeli dhidi ya Waamaleki ulitegemea mikono iliyoinuliwa. Ushindi wa wana wa Israeli kwenye vita ulitegemea mikono iliyoinuliwa na waombaji. Kwa Musa aliinua mikono, mikono ya Musa ikatia nguvu mikono ya Yoshua. Mkono ya Musa ilipoinuliwa ikaitegemeza mikono ya Yoshua aliyekuwa kwenye uwanja wa vita. Kutoka 17:12 Biblia inasema mikono ya Musa ilikuwa mizito, kwa ikabidi Haruni na Huri waitegemeze ile mikono ya Musa mpaka vita ilipoisha. Mchungaji, unataka kutufundisha nini? Biblia katika maandiko matakatifu haikuweki wewe ufanye kazi peke yako. Kwenye kazi yako lazima uwe na watu wanaokusaidia, wakusaidie kwenye huduma, wakusaidie kwenye biashara, ili mahali unapokuwa hauwezi, wao watakuwezesha. Maombi ndani mwa maombi ni aina ya maombi aombewayo mtu wakati na yeye anaomba. Hayo ni maombi ya kutegemeza. Kwa Bwana akamwambia Musa, watu hawa waitegemeze mikono yako. Kwa Biblia inasema mikono ya Musa ilipotegemezwa, wana wa Israeli wakashinda. Baba, mama, omba Mungu akupe aina ya mtu wa kiroho, aina ya mtu wa kiuchumi atakaye kutegemeza kwenye kazi zako, ndipo kufa kwenye kazi kutakoma. Mtu wa pili, Kristo Yesu alitegemezwa. Bwana wetu Yesu Kristo alitegemezwa kimaombi na akina Petro, Yohana na Yakobo. Kwenye kanisa hawa wanaitwa nguzo za kanisa. Kwa Kristo akwenda kwenye maombi peke yake, alikuwa na watu ambao wanamtegemeza kimaombi na kihuduma. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 28 hadi wa 30. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa kati ya kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Elia. Kwa hapa tunamuona Bwana Yesu Kristo katika mitume 12 aliyokuwa nao, wakati alipokuwa anakwenda kwenye huduma, anakwenda kwenye maombi, kuna watu watatu waliitegemeza huduma ya Yesu. Kwa nimeandika nikasema, ili kazi yako ifufuke, lazima utengeneze mtu wa kukutegemeza kimaombi, ili mahali unapochoka yeye anakuinua. Ndiyo maana Yesu Kristo aliwatuma wawili wawili kwenda kutangaza habari njema, hakutuma mmoja mmoja. Luka 10:1. Basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili. Kwa hapa ninachotaka kusisitiza kwenye mkakati wa kwanza, pata mtu sahihi wa kiroho, pata mtu sahihi wa kiuchumi ambaye atategemeza kazi yako ili isife. Mkakati wa pili, maombi ndani mwa maombi yanatafuta aina ya roho itakayofanikisha kufufua kazi yako ya kiroho na kazi yako ya kiuchumi iliyo katika hali ya kufa. Aina ya roho.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa neno ikiwa ni neno ambalo linabeba msisitizo wa ulazima wa neno linalofuata. Ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, maana yake lazima kwanza roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu ikae ndani mwako. Kwa hatuanzi kufufua, tunaanza kutafuta roho ya ufufuo. Kwa kama kazi zako za kihuduma zimekufa, kazi za biashara zimekufa, jiulize kwa nini zimekufa. Kwa sababu kuna roho ya kufisha. Kwa sababu kuna roho ya kufisha vimekufa. Sasa unapoingia kwenye maombi, tafuta aina ya roho ambayo itakusaidia uitumie kufufua kilichokufa. Hiyo aina ya roho tunaona Yohana 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 44. Kwa hapa tutaona Mariam, tunamuona na Martha wakati ndugu yao Lazaro alipokufa, walimfuata Yesu wakitafuta amfufue ndugu yao. Lakini jambo la msingi, Mariam na Martha walimwambia Yesu, ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa. Mariam alipofika mahali pale alipokuwa Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu angalikufa. Na Martha akamwambia Yesu, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Kwa hapa tunataka nini kujifunza? Wote wanasema ungelikuwepo hapa. Maana yake mahali ambapo walikuwepo hapakuwepo na Yesu Kristo, hapakuwepo na Roho wa Mungu, hapakuwepo na Roho wa uzima. Lazaro akafa. Kwa Martha na Mariam wanafahamu kilichomuua Lazaro. Wanasema, Bwana, ungelikuwepo hapa. Hapa wapi? Kwenye huduma. Hapa wapi? Kwenye biashara. Hapa wapi? Kwenye familia. Hapa wapi? Kwenye ndoa. Hapa wapi? Kanisani. Ungelikuwepo. Kwa hiyo hapa wanadhihirisha kwamba kulikuwepo na kitu hakipo. Nimeandika, nimesema Martha na Mariam walitambua kabisa kwamba kuna kitu kimemiss, something is missing. Walitambua kwamba kuna aina ya roho haipo pamoja nao. Yesu akawaambia, ile Yohana 11:25-26. Yesu akawaambia Mariam na Martha, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapo kufa atakuwa naishi, na yeye aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Yesu anawaambia, mimi ndimi ambaye sikuwepo, sasa nimekuwepo. Wakati Lazaro anaumwa mimi sikuwepo, sasa nimeshakuja, sasa nimeshakuwepo. Kwa hapa hatumchukuli Yesu kama Yesu, tunachukua Yesu aina ya roho, anaitwa roho wa ufufuo na uzima. Kwa hapa Yesu anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Kwa Yesu ni aina ya roho inayofufua na kuweka uzima. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 28. Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili hao maliwali watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Kwa hapa kuna neno hasara. Kwa Kama kwenye kazi yako upati faida, maana yake ni hasara. Kama kwenye huduma unayofanya upati faida, maana yake kuna hasara. Sasa Mfalme Dario alipogundua kwamba kwenye kazi yake anapata hasara, akaamua kuweka watu watatu. Lakini Biblia inasema mmoja wao. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa wote, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Hatutafuti kila roho, tunatafuta roho bora. Kwa hapa tunamuona Danieli katika wale wakubwa watatu. Mfalme anatafuta aina ya roho. Kuna aina ya roho haikuwa kwa wale wengine, ilikuwa ndani ya Danieli. Biblia inasema mfalme akamweka Danieli ili asipate hasara. Baba, mama, kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, umemweka nani ili usipate hasara? Hilo ndio swali kubwa. Kwa roho bora ilikaa ndani ya Danieli. Kwa hiyo mfalme akamweka Danieli. Wale wenye roho mbaya waliposikia, wakatafuta chanzo cha Danieli kuwa na roho bora ni nini. Wakagundua Danieli ni muombaji. Danieli mfumo aliotumia unaitwa maombi ndani mwa maombi. Alipiga maombi kutwa mara tatu. Kwa Biblia inasema Danieli alipiga maombi kutwa mara tatu kila siku. Wala kuomba siku moja. Danieli aliomba kila siku. Kwa mfumo wa maisha Danieli uliitwa maombi ndani mwa maombi. Kwa wale maamiri, wale mawaziri, wale maliwali na wale manaibu na wale madiwani walipogundua Danieli anakwenda kuwekwa kwenye mfumo unaodhibiti hasara, wakasema tumekwisha, tutakula wapi? Kwa wakakaa wakaungana, wakampiga vita Danieli. Kwa wakati mwingine, mtu wa Mungu, unaweza kupigwa vita kazini, unaweza kupigwa vita kwenye kampuni, unaweza kupigwa vita kanisani, kwa sababu umebeba aina fulani ya roho inayodhibiti walaji wa siri. Kwa bahati mbaya, mtu akipigwa vita anasema mchungaji na roho ya kukataliwa. Hapana, hakuna roho ya kukataliwa pale, ni mfumo. Kwa Biblia inasema wakaungana kumpiga vita, wakamtafuta kila kona kumkamata, labda kwa rushwa, hakuonekana. Biblia inasema kwa sababu alikuwa mwaminifu. Ninajibu swali, kwa nini biashara, kazi za watu wengi zinakufa? Aina ya roho. Kwa wakati mfalme anapambana kuweka aina ya roho, madiwani wana maliwali na mawaziri na manaibu waliokuwa wananufaika na wizi wakasema hapana, hatumtaki. Kwa wakatengeneza sheria ya ila ambayo ilizuia mfumo wa maombi wa Danieli usiendelee. Kwa wakati mfalme Dario anatafuta roho bora, wale wanufaikaji wanapiga vita. Kwa vita ulionayo kwenye mfumo inaweza ikawa inatokana na roho bora iliyoko ndani mwako. Angalia. Kwa baada ya wewe kuhangaika, sijui nimekataliwa, hapana, wanakataa roho bora. Kwa ufalme wa Wamedi na Wajemi ulikuwa hauhitaji maombi, lakini Danieli anauombea mfumo, maana yake anaiachilia aina ya roho ifanye kazi kwenye mfumo wa kazi. Kumbuka Dario sio Myahudi. Yeye alipata watu ambao wana roho bora anawahitaji. Wakapiga marufuku, wakasema mtu yeyote asiombe dua kwa Mungu awaye yote muda wa siku 30. Kwa shida sio Danieli, bali aina ya roho iliyoshuka wakati Danieli anaomba. Walikuwa hawamtafuti Danieli. Kama Danieli alikuwepo siku zote. Hapa wakati wanapiga marufuku maombi, walikuwa wanapiga marufuku aina ya roho inayoshuka. Kwa Danieli asingeomba, asingetupwa kwenye tundu la simba. Kwa Danieli asingeomba, asingetupwa kwenye tundu la nini? La simba. Kwa Danieli anatupwa kwenye tundu la simba kwa sababu kaomba. Kwa shida sio Danieli, shida ni maombi ya Danieli. Yalishusha aina ya roho iliyowazuia wachawi na waganga kufanya kazi. Aina ya roho iliwazuia watie hasara wasimtie hasara. Kwa baba mama, unapoomba kwa ajili ya mfumo wa biashara yako, omba, tafuta aina ya roho. Mwambie Baba, nataka aina ya roho fulani, nataka aina ya roho nitakayoitumia nisipate hasara. Na Mungu atakuletea mtu sahihi ambaye atakuwa na aina hiyo ya roho. Nimeandika nikasema, kupigwa marufuku kwa maombi, walipinga roho bora toka kwa Mungu isiingilie kati kazi ya uchumi wa Amedi na Wajemi. Na nikasema, mpendwa Mkristo, fahamu swala la uchumi ilipo kiroho zaidi kuliko la kimwili. Kwa kabla huu mwili wako haujawepo, Mungu aliumba uchumi. Wale ambao wanasoma wanafahamu Adamu amekuja kuumbwa baada ya vitu vyote kuumbwa. Mungu akamweka atawale, alime, atunze, kwa sababu kamtengenezea kwanza mfumo wa uchumi. Kwa swala la mfumo wa uchumi ni la kiroho. Aina ya roho nyingine ambayo tunaweza tukaiona ni kipindi cha mfalme Nebukadneza. Alitafuta aina ya roho ndani ya vijana wa Kiyahudi itakayomsaidia kwenye kazi za kifalme. Somo letu linaitwa maombi ndani mwa maombi, na ajenda ni kufufua kazi. Basi kwa nimesema kazi iko za aina mbili, kuna kazi ya kiroho na kazi ya kiuchumi. Kwa nilichoambiwa mwezi wa 6, Bwana anataka afufue kazi. Inawezekana ni kazi yako ya kiroho, kipawa kimekufa. Inawezekana ni kazi yako ya kiuchumi, uchumi umekufa. Mimi ninachojua Mungu anataka kuleta roho ya ufufuo kwako basi. Kwa lazima nitengeneze somo ambalo litakusaidia. Kwa hili kazi yako ifufuke, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kiuchumi, unatakiwa kuwa na aina ya mtu na aina ya roho. Kwa aina ya roho ndiyo aina ya mtu. Kwa mtu ndani yake anabeba roho. Kwa mfalme Nebukadneza akaomba atafutiwe watu. Danieli sura ile ya kwanza, ule mstari wa kwanza hadi ule wa 21. Biblia inasema akamwagiza Ashpenaz, yule mkuu wa matowashi, alete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawa na mawaa, wazuri wa uso. Kwa miongoni mwa vijana waliochukuliwa ni Anania, Azaria, Mishaeli na Danieli. Kwa vijana hao wanne walikaa chini ya mafundisho miaka mitatu. Mwisho wa miaka mitatu walienda kwa mfalme kwenda kupimwa. Biblia inasema kwenye kundi lao walikuwepo na wachawi na waganga. Lakini mfalme Nebukadneza alikuwa anatafuta aina ya roho itakayomsaidia. Lakini maandiko yanasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Akina Danieli kwenye uwanja wa kazi walipambanishwa na waganga na wachawi. Na wewe kwenye huduma yako utapambana na waganga na wachawi. Na wewe kwenye kazi yako ya biashara utapambana na watu wanaotumia mfumo wa uganga na uchawi. Naomba uandike. Unakwenda kwenye kazi, kompyuta wako wanaoshindana na wewe ni wale wanaotumia mfumo wa kiroho unaoitwa uganga na uchawi. Hawa wapo. Kwa mfalme Nebukadneza alikuwa nao waganga na wachawi kwenye mfumo wake. Kwa alipopata Danieli, akampata Azaria, akampata Anania, akampata Mishaeli, akagundua wana roho ndani mwao yenye uwezo mara 10 kuliko roho ya wachawi na waganga. Kwa nini kazi yake inakufa? Hujatambua washindani wako wanachokitumia kukushusha. Kwa hawa walikataa kujitia unajisi. Danieli 1:8 walimwambia Ashpenazi, sisi tumeokoka, hatuko tayari kujitia unajisi kwa kitu chochote. Wakaenda ndani mwao wakiwa na roho wa Mungu, Wakasimama kwenye interview wakiwa na roho wa Mungu, wakapimwa wakiwa na roho wa Mungu. Biblia inasema wakaonekana mara 10 ni bora kuliko waganga na wachawi. Wachawi na waganga walikuwa na aina ya roho inayowatambulisha kwenye mfumo wa ufalme wa Babeli. Lakini walipopimwa dhidi ya aina ya roho iliyokuwa ndani ya Azaria, Anania na Mishaeli, wakaonekana dhaifu. Kwa hiyo wakakosa nafasi katika mfumo wa ufalme wa Babeli. Kwa hiyo mfalme Nebukadneza akamweka Danieli kuwa mkuu wa mifumo ya kiroho. Danieli alipoonekana ana roho wa Mungu ndani, akawekwa sasa kuwa ndiye mkuu wa kiroho wa taifa zima la Babeli. Kwa mfalme akiwa na jambo, haendi kwa waganga, haendi kwa wachawi, anaitwa Danieli. Danieli sura ya 5 mstari wa 11. Biblia inasema yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakalidayo na wanajimu. Nisikie vizuri. Baada ya Nebukadneza kufanikiwa, akainuka mtoto wake anaitwa Belshaza. Huyu akamkataa Danieli na wenzake, akaamua kuwatumia wachawi na waganga, akawainua kwamba inakuwaje wageni wanakaa kwenye nafasi, sisi wazawa tupo. Kwa Belshaza akujua baba yake aliona aina ya roho akaipa nafasi, yeye akaiondoa aina ya roho akaleta roho ya wachawi na waganga akaipa nafasi. Mfalme Nebukadneza anamzaa mtoto anaitwa Belshaza. Huyu kijana alipopata ufalme baada ya baba yake kufa, yeye alimuondoa Danieli kwenye nafasi, akapandisha waganga na wachawi. Kwa lugha nyingine, hakuuliza kwa Mungu chochote, aliuliza kwa waganga. Kwa matokeo yake wale waganga wakamdanganya achukue vikombe vya hekalu la Bwana ambavyo baba yake alivichukua kwenye hekalu la Yerusalemu, akaja akavihifadhi ili wana wa Israeli watakapomaliza miaka 70 waondoke navyo. Yeye akaita makahaba, akaita na wafanyakazi wake, wakavinywea pombe. Sasa wakati anafanya hiyo kufuru, akaona maandishi yameandikwa kwenye ukuta, Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Hakujua maana yake. Kwa akawaita waganga wamsomee, wakashindwa kusoma. Akafadhaika moyoni mwake. Ndipo Malikia hapa anamwambia, baba yako alifanikiwa kwa sababu alimtumia mtu mmoja anaitwa Danieli. Kwa ikabidi Danieli atafutwe. Kwa huyu mama anaeleza, anasema roho bora, anasema roho ya miungu watakatifu. Kumbuka hawa watu si watu waliookoka, hawa sio Wayahudi, kwa hiyo hawajui neno Mungu, anasema miungu. Lakini hapa alikuwa na maana kwamba Danieli ana roho mtakatifu ndani. Kwa akamwambia mtu huyu Belshaza, muite Danieli akusaidie. Kwa ndipo Danieli sasa akaitwa, akaja na aina hiyo ya roho. Jambo la kwanza alilolifanya, akayasoma yale maandishi. Na yale maandishi yaliposomwa yakatokea kama ilivyoandikwa. Mimi sipo kwenye kutafsiri maandishi yale. Aina ya roho utakayoiweka kwenye ofisi yako, utakayoiweka kwenye huduma yako, ndiyo itakayokufanikisha ama kukufisha. Kwa hiyo kuwa makini, nani unamuweka na ana roho gani? Nani unafanya naye kazi na ana roho gani? Kwa nini kazi zinakufa, biashara zinakufa? Aina ya roho tunayoitumia. Mfalme Belshaza alipoteza ufalme na akafa, akauawa usiku huo huo. Badala ya kusikia kutoka kwa Mungu, alisikia kutoka kwa waganga. Alitawala muda mfupi kwa sababu hakusikiliza kwa Mungu, alisikiliza kwa waganga. Kazi yako ili izae matunda endelevu, tafuta aina ya mtu na aina ya roho iliyoko ndani mwake.
Kwa nini huduma zinakufa? Aina ya roho ya watu tunaowatumia. Unaweza ukaweka watu wakusaidie kwenye huduma, lakini roho walionayo hujaipima, matokeo yake wakaua kile unachokifanya. Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Ilikufa lini? Tulipomwajiri yule, tulipomweka yule, tulipomuingiza mtu yule, tulipomuita yule tushirikiane kwenye biashara, biashara zetu zikafa. Kwa wafanya biashara uwe makini, nani analeta mtaji mshirikiane. Kuna mwingine analeta mtaji, uona unafurahia kuona hela, unasahau kuona aina ya roho ya yule aliyekuja kwako. Kwa wasomaji wa Biblia, soma kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Wale manaoza wenye meli ni mradi ule, wanasafirisha watu na shehena kwenda Tarshishi, wakampata abiria. Abiria anaitwa Yona. Lakini wao walichokiangalia, waliangalia aina ya nauli tu. Wakaangalia mtaji aliyokuja nao unaitwa nauli. Tutapata mafuta hapa, biashara itakuwa hapa, huyu mtu ni wa muhimu sana, unamvuta. Zijaribuni roho. Naendelea tena. Kwa Yona akaingia ndani ya merikebu, kwa sababu Yona alikuwa na aina ya roho inaitwa hasara. Chombo kikapata msukasuko kwenye maji. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Aina ya mtu, aina ya roho. Biblia inasema wale watu walipopata msukasuko, kitu cha kwanza wakachukua shehena, mtaji, bidhaa, wakaitupa baharini. Kwa nini watupe shehena yao? Aina ya roho walioibeba kwenye merikebu inaitwa hasara. Kwa kimbeba mtu hasara kwenye huduma, kwenye kazi yako, utapata hasara tu. Kwa kuna watu wamebeba roho ya hasara. Kwa wakambeba Yona mtu hasara. Kwa hasara inabebwa na mtu, haibebwi na merikebu. Kwa kama unapata faida, anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata faida, kupata utajiri. Kwa hiyo utajiri ni aina ya roho, faida ni aina ya roho, na hasara ni aina ya roho. Ila bahati mbaya unaweza usijue hilo. Kwa hapa tunaangalia Yona akaingia kwenye mradi. Wanasafiri kwenda Tarshishi. Tayari wamechukua nauli yake, partnership ile, ubia. Biblia inasema walipofika katikati, meli ikataka kuzama. Bila kujiuliza ni kwa nini, wakaanza kutupa mizigo, tupa mizigo, tupa mizigo, tupa mizigo, tupa mizigo. Kwa Biblia inasema wakatupa mizigo. Walipokwisha kutupa mizigo yao, kukazaliwa nini? Bado chombo hakikutulia. Hasara inaendelea, hasara inaendelea. Ndipo wanakumbuka kuna Mungu. Biblia inasema wakapiga magoti, wakapiga kura. Kura maana yake waliuliza kwa Mungu. Wanasema, Bwana, haya mabaya, hii hasara tuliyoipata ni kwa sababu ya nani? Mungu akamwambia kwenye chombo kule chini kuna mtu katulia, tuli. Ndio wanamshuka, wanamkuta Yona karara. Wanamuuliza, una nini wewe uraraye? Sisi tunapata hasara, tupo kwenye maombi, tupo kwenye mikesha, tupo kwenye nini, mbona umelala tu wewe ndugu yetu? Wakamhoji Yona, kabila lako ni kabila gani? Ukoo wako ni ukoo gani? Taifa lako ni taifa gani? Kwa nini hayo maswali walimuuliza? Ukoo unaweza kubeba hasara, taifa linaweza kubeba hasara, kabila la mtu linaweza kubeba hasara. Wewe ni kabila gani? Wewe ni ukoo gani? Wewe ni mtu wa taifa gani? Wakamhoji. Asome vizuri Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Kwa Biblia inasema walipomhoji akajieleza, wakagundua wamebeba hasara. Akawaambia, wala msipate tabu, ili msiendelee kupata hasara, nitupeni mimi. Baada ya kutupa shehena. Wale watu walikuwa wanamcha Mungu, wakaona tuue mtu kweli, huruma za Bwana. Wakaanza kupiga makasia. Wapendwa wale wanajaribu kumwokoa Yona. Wewe umeshagundua huyu mtu ni hasara, unamng'ang'ania wa nini? Biblia kadi inasema kadi wanavyopiga makasia, chombo kinakula maji. Akasema Mungu, Soma pale, waliomba rehema. Bwana, damu ya mtu huyu isiwe juu yetu. Wakamrusha nje, maji yakatulia. Usimuendekeze Yona kwenye biashara yako. Usimuendekeze Yona kwenye huduma yako. Ukiona mtu anakuvuruga vuruga, weka pembeni kwanza. Ukijifanya una huruma kuliko Mungu, wafa. Mithali 8:17, Mungu anasema anawapenda wale wanipendao, hapendi kila mtu. Kwa nagundua huyu mtu kimuweka eneo anaharibu, mtoe kwanza. Yona akatupwa aende zake huko. Yona alipotupwa, chombo kikatulia. Biashara yako mwezi wa 7 itatulia utakapomweka Yona pembeni. Uliyembeba kama sio mtu sahihi, uliyembeba kama hana roho sahihi, hasara iko mlangoni. Utakula spana tu na kuendelea. Mkakati wa tatu, tenga muda wa kuomba Mungu ndani mwa maombi, ili Mungu akuinulie mtu mwema mwenye roho wa Mungu ndani kwa ajili ya mafanikio yako ya kiroho na kiuchumi. Tenga muda. Kwa unapotenga muda wa kuomba, unaomba nini? Mungu niinulie mtu mwema. Kwa kuna mahali unahitaji mtu akufikishe, kuna mahali unahitaji mtu akutambulishe. Hata kama una upako wa namna gani, kuna sehemu unamhitaji mtu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Kwa hapa tunaona Barnaba na Sauli wanatengwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalumu walioitiwa. Baada ya kutengwa, hawa walikwenda kufanya kazi walioitiwa ili wapate matunda sawasawa na kusudi la Mungu. Lakini pointi yangu, tunatafuta mtu mwema. Wakati Sauli alipookoka, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 20 hadi wa 31, huduma yake haikukubalika, utumishi wake haukukubalika, kazi yake haikubalika, kila mtu alimuona ni muuaji. Sauli alipomwamini Yesu, maandiko yanasema huduma yake haikukubalika. Kwa hapa tunaona Mungu anamletea mtu mmoja anaitwa Barnaba. Biblia inasema Matendo ya Mitume 9:26, na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimuogopa wote. Unaonaje? Unaenda sokoni wote wanakuogopa. Unaenda kwenye huduma watu wananyanyuka wote wanakuogopa. Sijui kama unanielewa. Upo kazini umeajiriwa, ukiingia ofisi unaona watu wananyanyuka, ukienda kwenye kijiwe watu wananyanyuka, ukienda kushoto watu wananyanyuka. Unataka ongee nao unaona watu wana, nafikiri kuna watu wanapitiaga hizo hali. Narudia kusoma. Na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimuogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akaingia na kutoka, akihubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana Wayahudi na Wayunani. Nao wakajaribu kumuua, lakini walipopata habari wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Tarso. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote, Galilaya na Samaria, likajengwa likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Kwa Sauli, ukimsoma Matendo ya Mitume sura ya 7, yeye alizuia kanisa lisijengwe, lisiendelee, lisiongezeke kwa sababu alikuwa na aina ya roho. Sauli ndiye aliyekuwa anaua wanafunzi. Kwa aina ya roho iliyokuwa ndani ya Sauli ilizuia kazi ya Mungu kuendelea Yerusalemu, Samaria, Galilaya na Uyahudi. Kwa aina ya roho usipoishughulikia ikakaa mbele yako, kama ni ya hasara utapata hasara, kama ni ya kufisha utafishwa, kama ni ya kuua utauawa, kwa sababu hujaishughulikia.
Kwa hapa tunaona Matendo ya Mitume sura ya 7, Sauli anamuua Stefano kwa mawe. Biblia inasema ukatokea adha, ukatokea dhiki, ukatokea taabu. Anatajwa Sauli, aina ya roho iliyokuwa ndani ya Sauli. Matendo ya Mitume sura ya 9, Sauli anakutana na Bwana wakati anakwenda Dameski kwenda kuua, mikononi mwake ana barua, akapigwa mweleka na Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Mungu wa miungu. Akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Akasema, ni nani Bwana? Akasema, mimi Yesu. Wasomaji wa Biblia mnafahamu. Akapigwa upofu asione njia ili kwenda Dameski. Ananyanyuka haoni, wakamshika mkono. Akaambiwa, nenda mjini ukaambiwe ya kupasao kufanya. Anatumwa Anania aende aweke mikono kwa Sauli, maana yake amwekee roho nyingine, aondoe hiyo roho iliyokuwa ndani mwake. Ndio maana ile mikono ya Anania, alipoweka mikono magamba yakadondoka. Maana yake ile roho iliyokuwa inampofusha na kumfanya awe na roho mbaya, anaua, amebeba hasara, hii roho ya hasara ikaondoka, roho ya kuua ikaondoka. Sauli akawa mtu mwingine. Sasa baada ya kubadilishwa, wananzengo hawakuamini kabadilika. Kwa wakasema ni yule yule aliyemuua Stefano kaja na huku. Kwa hapa tunaona Bwana anamuinua Barnaba aende amtambulishe. Alipokwenda Barnaba akamtambulisha, maandiko matakatifu yanasema wakampokea. Maana yake walipokea aina ya roho, ikasababisha kanisa liongezeke, lizidi, kanisa likaenea, likaongezeka, likajengwa. Kwa vitu vitatu hivi alivizuia Sauli. Alipopokelewa vile vitu vikaingia. Baba, mama, unahitaji aina ya roho ili biashara yako iongezeke, maisha yako yastawi. Unahitaji aina ya mtu aingie kwenye mfumo wako. Mchungaji, unataka kutuambia nini? Kwa nini biashara yake inakufa? Kwa nini huduma yake imekufa? Kwa nini kipawa chake imekufa? Ni aina ya mtu, aina ya roho ulivyovibeba kwenye maisha yako vinasababisha. Waamuzi sura ya 13, tusome kuanzia mstari wa 12 mpaka ule wa 19. Mzee Manoa na mke wake, miaka yao imeenda, hawana mtoto. Maana yake ndoa yao ilikuwa ni tasa, biashara yao ilikuwa ni tasa, huduma yao ilikuwa ni tasa, maisha yao yalikuwa hayana ongezeko ndani. Tasa maana yake hakuna ongezeko. Ulivyoanza biashara ndivyo ilivyo mwaka wa 10 sasa. Ni yule yule wa jana, ni yule yule wa juzi. E Bwana, fua kazi yako katikati ya miaka. Sababu kwa hapa tunaona mama Manoa siku moja ameenda mbele za Bwana kwenye maombi, Mungu akamtokea kupitia malaika. Kwa akamwambia, we mwanamke, utabeba mimba, utazaa mtoto mwanamume, naye atakuwa ni mnadhiri wa Bwana, usipitishe wembe kichwani mwake. Biblia inaeleza wazi wazi. Yule mama akaenda kumwambia mme wake anaitwa Manoa. Manoa aliposikia akasema, kama Mungu amekuletea ujumbe na mimi nataka nidhibitishe huo ujumbe, sijaribuni hizo roho. Kwa Manoa hakusema amina, alisema na mimi nataka huyo malaika nimuone. Kwa Manoa akatokewa na malaika siku nyingine akiwa na mke wake. Kwa swali la kwanza Manoa anauliza, huyo mtoto uliyesema atazaliwa, huyo mtu unayemleta kwetu, huyo mfanyakazi unayemleta kwetu, atakuwa na roho gani? Atakuwa na kazi gani? Kwa nini anataka kujua kabla? Sangeacha mtoto akazaliwa akaona. Usiingize mtu kaja kujua baadaye. Majuto ni mjukuu. Kwa unapotaka kupata mtu ambaye unamuingiza kwenye huduma, unamuingiza kwenye kazi yako, unamuingiza kwenye familia yako, hebu uliza kwanza kabla ya. Lakini wengi tunaingiza watu kwenye nyumba zetu bila kuuliza Mungu. Ili mradi katoka alikotoka, kashafika, yono unamuingiza kwenye familia. Kuja kumchomoa mtoto wako wa kwanza mchawi. Biashara imekufa.
Hata kama ni msichana wa kazi, muulize Mungu amekuja na roho gani? Kwa namwambia Bwana, naweka sadaka, sitaki msaidizi mwenye roho ya kichawi na kiganga. Akija ataondoka. Kwa shetani anapokuwa anakutafuta mtu wa Mungu, hakutafuti baa. Kule ulishatoka ukamkwepa, anakuja kuharibu future yako na kesho yako kwa kuingizia watu ambao sio sahihi. Kwa ni lazima kabla ya kupokea mtu yoyote kwenye huduma yako, iwe ni kwaya, iwe ni huduma ya kanisa, omba kwanza, tenga muda. Kwa Biblia inasema mzee Manoa akauliza, huyu anayezaliwa kabeba nini? Kazi yake ni nini? Mungu akafafanua. Kwa Manoa alipoelewa akachukua sadaka, anaitwa mwanambuzi, akaweka. Mama hajabeba mimba, baba akaweka sadaka. Kwa hiyo Samsoni ni sadaka. Kwa baba alipoweka sadaka, mzee Manoa na mke wake, mama akabeba mimba, akazaa mtoto, wakamuita jina lake Samsoni, anayetokana na sadaka ambayo baba yake ameiweka. Angalia kilichofanyika. Akiwa mdogo, roho wa Bwana akawa ndani mwake. Sio roho wa babu, wa roho wa shangazi, wa roho wa mganga, roho wa Bwana. Kwa wakati wanamlea mtoto wanaona roho wa Bwana. Akienda kazini wanaona roho wa Bwana. Kwenye biashara wanaona roho wa Bwana, kwa sababu sadaka ya baba na mama ilimbeba Samsoni. Kasome maisha ya Samsoni. Waamuzi 14, Waamuzi 15, Waamuzi 16. Alikuwa chekibobu kweli kweli. Samsoni alikuwa na huduma lakini muhuni. Mwisho anakuja kufa akatobolewa macho. Lakini angalia siku ya kufa anafanya toba. Anasema, Mungu, mara hii tena naomba unitie nguvu, unisamehe kwa sababu ya macho yangu haya mawili sasa hivi sioni. Hawa walioniua naomba nife nao. Alikuwa amegeuzwa kuwa mcheza ngoma baada ya kuwa mhubiri. Wanakugeuza kuwa mfanyabiashara, unakuwa mbangaizaji. Watu wakwambia huyo mtu alikuwa na biashara kubwa sana. Hii yale imeisha. Wamegeuza kesho yako, unaanza kubabaika. Wapi ulikopigiwa? Samson aliyekuwa anatoka na mageti sasa anacheza ngoma ya midumange. Lakini alipofanya toba, Mungu akakumbuka sadaka. Akafa na watu wengi siku ile, mpaka na mfalme wa Filisti alikufa. Ndio maana ukienda kitabu cha Waebrania 11, Samson anaandikwa kama shujaa wa imani. Kilichomuokoa maombi na sadaka za baba yake, hakuangamia. Aina ya roho ni aina ya sadaka. Leo Yesu yuko mahali hapa. Wangapi wamewahi kupata hasara kwenye biashara zao? Yale ambayo tulikuwa tunadhani tunakwenda kuyapata, tuliyakosa. Sasa nimekufundisha tunakwenda kumuomba Mungu. Wewe ambaye umewahi kupata hasara, utamwambia Mungu, naomba ninulie mtu sahihi kwa wakati sahihi. Nataka mtu aina fulani isipate hasara. Tutakwenda kuomba kwa ajili yako. Sema, ee Yesu, leo ninafuta muunganiko wa kitovu changu na miungu. We miungu, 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 miungu mliopewa sadaka, sadaka mlipewa jina langu, mlipewa maisha yangu, mlipewa kesho yangu, leo na wanyang'anya. Omba, futa maneno, futa maneno juu ya watoto wako, futa maneno kwenye uchumi wako. Hali ni mbaya, wamekufunga kwa maneno, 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 kwa maneno. Hayo maneno yanafutwa, hayo maneno yanafutwa, hayo maneno yanafutwa. Kwa imani tunafuta hayo maneno ya watesi, hayo maneno ya njia panda. Inua mikono yako, inua mikono yako, tunafuta maneno, tunafuta maneno. Orabakosaka, inua mikono yako juu, weka makofi ya shangwe kwa Yesu.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.
Sikia, sikia habari, habari